Hekima hii aliyoipata kwa mzee wake inaweza kuwa ndio chachu kukubali pia kuendelea kuwa mlezi wa chama cha Scout nchini hata akiwa na umri mkubwa wa miaka 94. Aliamini bado ana jukumu la kutumia uzoefu wake na karama yake ya uongozi kulea vijana wengi zaidi. Nikiwa namkabidhi ulezi wa chama cha Scout, ndipo alipoacha wosia kuwa maisha ni hadithi na ni vyema mtu kaandika hadithi nzuri kwa wale watakao kusimulia hadithi yako. Hakuwa anawasihi viongozi wa Scout kutenda mema na wasimtie aibu kwamba yeye ndio alikuwa mlezi wao. Hii inatukumbusha nafasi muhimu ya malezi na kuweka misingi bora itakayotuongoza katika maisha yetu yote. Maisha ya Mzee Mwinyi yawe funzo kwa familia zetu katika kuwalea vijana wetu katika maadili ya dini na hofu ya Mwenyezi Mungu. Jambo jingine tunaloweza kujifunza ni kwamba ingawa kuna misingi inayowekwa tukiwa vijana, yapo mambo mengine mema unaweza kujifunza ukubwani. Mzee Mwinyi akiwa na umri wa miaka 90 alipata kusema kwamba tangu akiwa na umri wa miaka 50 amekuwa akifanya mazoezi yanayohusisha kutembea kilomita 5 kwa siku, na aliongeza akasema na nusu saa ya kuendesha baiskeli jioni. Alisema hivyo ili kuwatia ari wananchi kufanya mazoezi kwa kuwa ni njia ya kulinda afya na kujiepusha na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa kama vile kisukari na presha. Ni matumaini yangu sote tutajifunza kitu kuhusu mazoezi, kwamba hata ukiwa na umri mkubwa wa miaka 50 na kuendelea bado hujachelewa kuweka misingi bora ya maisha. Tanzania mara baada ya mabadiliko ya katiba kufanyika mwaka 1984 yaliyojumuisha haki za binadamu kwenye katiba. Wakati wa uongozi wake, licha ya kwamba nchi yetu haikuwa na uzoefu wa kusikia sauti kinzani, tulikuwa tumetoka kwenye chama kimoja na tulizoea serikali peke yake ndio inasema. Lakini pamoja na uzoefu huo, kwa hulka yake ya ustahamilivu, Mzee Mwinyi aliweza kuliongoza jahazi la Tanzania inayoheshimu haki za binadamu na utawala bora na kuruhusu maoni tofauti yale yaliyo tofauti na yale yaliyozoeleka ya serikali. Aliruhusu magazeti ya watu binafsi, vituo vya redio pamoja na vituo vya televisheni. Vyote hivyo vilipata fursa. Lakini zaidi taasisi za kiraia Na zenyewe zilipata fursa ya kupaza sauti na kuikosoa serikali. Mzee Mwinyi aliweza kuhimili sauti mbadala na aliweza kulivusha taifa. Mzee wetu pia ndiye aliyesimamia mageuzi ya kisiasa na kufanikiwa kurejesha mfumo wa vyama vingi nchini mnamo mwaka 1992 baada ya kufutwa mwaka 1965. Na hivyo Mzee Mwinyi kujipatia jina rasmi kama baba wa demokrasia nchini. Pamoja na kuwa kiongozi wa kitaifa, Rais Mwinyi pia kama ilivyosema kwenye wasifu alikuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na kutuongoza vyema kwenye chama. Mzee Mwinyi ndiye aliyeruhusu uwekezaji kutoka sekta binafsi au makampuni binafsi, na kwa mara ya kwanza makampuni binafsi ya simu yaliweza kuwekeza Tanzania. Nakumbuka simu za kwanza zilikuwa zinaitwa Mobitel, zile zenye antena, kilishika hivi na liantena lake. Na kwa maana hiyo simu zote zilizofuata mara mwanzo mwanzo tuliziita Mobitel kabla kuziita majina yake halisi. Sasa hizi ni baadhi tu ya alama za kudumu za kihistoria zilizoachwa na Mzee Mwinyi, na kwamba alama hizo ziliendelea kusaidia serikali za awamu zote zilizofuatia. Kwa mfano, kuhamasisha sekta binafsi na soko huria, serikali ya Mzee Mkapa ilipata pa kuanzia katika suala la ukusanyaji mapato. Vivyo hivyo kwa majadiliano ya Shirika la Fedha la Kimataifa na Benki ya Dunia na mengineyo, serikali ya Mzee Mkapa ilipata pa kuanzia wakati wa majadiliano ya kufutiwa madeni ya wahisani. Ndugu zangu, kwa upande wa mafunzo kutokana na maisha ya Mzee Mwinyi, mengi yamekwisha semwa hapa na hata kabla ya leo, mengine pia yataendelea kusemwa. Kwa muktadha wa hotuba yangu, naomba mridhie nigusie mafunzo machache tu ambayo tunayapata kutokana na hadithi ya maisha ya Mzee Mwinyi. Moja ya sifa kubwa tunayopata kupitia maisha ya Mzee Mwinyi ni kuwa alikuwa mwana mageuzi shupavu na asiyeyumba. Hadi mwaka 1985 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa haijakubaliana na masharti magumu na sera mpya za kiuchumi zilizotangazwa na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa. Na kwa maana hiyo, baba wa taifa aliamua kung'atuka ili kutoa fursa ya mageuzi kuendelea kwa wale watakaoona kuna haja ya kuendelea na mageuzi hayo. Hivyo Mzee Mwinyi alipopokea uongozi wa jamhuri yetu, nchi yetu ikiwa na uchumi dhaifu, uchache wa fedha za kigeni, nchi wahisani zilisitisha misaada ya kibajeti na mapato ya ndani nayo yalikuwa haba. Mambo haya yalipelekea kuadimika bidhaa muhimu madukani, hali iliyoleta kero kwa wananchi. Mabadiliko yalikuwa ni lazima, lakini mazoea nayo yaliwatatiza wananchi na chama. Tatizo lilijulikana, jawabu ilifahamika, lakini ndani na nje ya nchi hakuna aliyeamini kwa mabadiliko yangewezekana kutekelezwa bila kuyumbishwa. Kwa mfano, jarida la masuala ya kiuchumi la Uingereza The Economist liliandika, na naomba kunukuu, "Don't expect many changes in Tanzania's lackluster economy when Ali Hassan takes over as a president, because Mwinyi is Nyerere's man." Kwa tafsiri isiyo rasmi inasema Tanzania, msitarajie mabadiliko mengi katika uchumi dhaifu wa Tanzania kwa kuwa Ali Hassan Mwinyi anayekuja kama rais ni mtu wa Nyerere. Wameandika haya bila kutanabahi kwamba Mwalimu Nyerere aling'atuka kutoa nafasi ya mageuzi na Mzee Mwinyi alichukua nafasi ya kufanya mageuzi. Kinyume na utabiri huo, na kama mzee wetu alivyowahi kusema kwamba kila zama na kitabu chake, baada ya kushauriwa vizuri na wataalamu akiwemo aliyekuwa waziri wake wa fedha Mzee Cleopa David Msuya, Rais Mwinyi aliridhia kuendelea na mazungumzo na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani Naye aliwahi kutuambia kwamba dawa ya IMF ni chungu sana, lakini kwa maradhi yanayoumwa uchumi wetu ni lazima tuinywe. Na kwa hiyo tuliendelea kunywa dawa ile, na nchi iliingia kwenye mfumo wa soko huria. Pamoja na mambo mengine, hii ilikuwa ni tiba ya ule mkwamo wa muda mrefu wa ukosefu wa bidhaa muhimu madukani. Na hapa ndipo alipojipatia jina maarufu la Mzee Ruhusa. Kama mnavyoona, hata sasa tunaendelea kunufaika na uamuzi wa kuruhusu soko huria. Swala jingine ninalotaka kulisema ni kuwa Mzee Mwinyi aliishi kwa kufuata misingi bora ya maisha katika uhai wake wote. Nakumbuka mara moja tukiwa kwenye matembezi ya hiari kwenye kampeni ya Afya Yangu Mtaji Wangu, tuliongozwa na Mzee Mwinyi, na mara zote alikuwa anaongoza, alafu anakwenda ananisubiri, mama uko wapi? Namfuata, asema sasa nakufuata wewe, sawa. Tunakwenda, baada ya muda kanipita tena. Lakini tupofika viwanja vya Leaders tukafanya mkutano, na nakumbuka waandishi wa habari wakaomba kumhoji. Moja katika swali walilomuuliza, walimuuliza mzee, wewe una miaka kadhaa wakati ule, lakini bado umeweza kutembea kama kijana wa miaka 40. Siri ni nini? Aliposimama Mzee Mwinyi akasema, kwanza ni kufanya mazoezi, lakini kwa wale vijana wa kiume wanifate pembeni nije niwaambie siri ni nini. Kwa ina maana aliishi na mwongozo maalum katika maisha yake. Kama inavyohadithiwa kwamba baba yake alitamani mwanaye asome elimu ya dini ili awe shekhe mkubwa katika ukanda huu. Ingawa ndoto hii haikutimia, ila Mzee Mwinyi alitambulika kama mmoja wa wanazuoni wazuri na mzee wa Tarik. Katika simulizi kuhusu maisha yake, Mzee Mwinyi alieleza kuwa akiwa kijana babake alimsihi kuwa mcha Mungu, mnyenyekevu, asiyejiona bora kuliko wengine, mtumishi wa watu kwa shida zao, mkarimu na mtu asiyekata shauri peke yake juu ya masuala muhimu. Sasa mafunzo haya ya dini pamoja na nasaha za baba yake yaliendelea kuwa msingi mzuri na nguzo imara katika maisha ya uongozi wake.